Baada ya kutangazwa rasmi kwa kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham Dida Shaibu, majonzi yameibuka kwa wasanii lakini pia kwa watangazaji na kwa wanahabari mbalimbali, na hiyo yote ni kutokana na umahiri ambao Dida ameufanya katika tasnia ya utangazaji. Tunafahamu Dida aliwahi kufanya utangazaji katika kipindi cha Times FM, lakini baadaye aliweza kuhamia Wasafi na akapewa kipindi cha Mashamsham ambacho kipindi hicho kinafuatiliwa sana na wakina mama lakini pia wakina dada mbalimbali, na wametokea sana kumpenda mtangazaji huyo na kwa ule uchangamfu ambao anauonesha katika kipindi hicho cha Mashamsham. Dida amefariki akiwa na miaka 42, sio mkubwa kihivyo, na lakini pia wengi wamekuwa wakijiuliza ni sababu gani ambayo imemuondoa mwanadada Dida, kwa sababu hajaumwa kwa muda mrefu na wala haikuelezwa wazi kuwa Dida aliwahi kuumwa. Lakini siku ya leo watangazaji wenzake katika kipindi cha Mashamsham ambaye anawashirikiana nao hapa, tunamzungumzia Idriss Kitaa, wameweza kuwasili kwenye msiba na pia wamefahamu chanzo halisi cha ugonjwa wa Dida ambao ulikuwa ukimtafuna taratibu, ambao umempelekea mpaka umauti wake. Dida alilazwa katika hospitali kubwa ya Muhimbili ambapo alikuwa akiugulia maumivu ya vidonda vya tumbo. Idriss Kitaa ameweza kutujulisha swala hilo baada tu ya kufika katika msiba na kuweza kuuliza kwa ndugu jamaa na marafiki nini chanzo cha ugonjwa wa Dida, kwa sababu ni rafiki ambao wamefanya naye kazi kwa muda mrefu. Na Idriss Kitaa amefunguka wazi, amefanya kazi na Dida ndani ya miaka 10, hajawahi kumuona Dida anaumwa wala anaugulia maumivu ya aina yoyote, na ameshangazwa sana na kifo hicho kwa sababu hajawahi kumsikia Dida akilalamika wala kusema neno la aina yoyote. Lakini wanafamilia wameachia wazi na kusema kuwa Dida alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo na ndivyo vilivyomuondoa Dida kwa sababu alichelewa kupata matibabu na ndiyo kupelekea umauti wake. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kazi ya Mungu haina makosa. Ninatoa pole kwa familia, lakini ndugu jamaa na marafiki, Mwenyezi Mungu awatie nguvu.